Kwa habari na matangazo mafupi yaliyopita, sasa tupate makala fupi na adhimu kwelikweli kwa maisha ya mwanadamu kuhusu matumizi ya maji safi na salama kwa afya ya mwanadamu. Matumizi ya maji yasiyo salama kwa mwanadamu huleta athari nyingi za kiafya. Hebu tuelekee mkoani Arusha, hususan Arumeru, kuona athari zilizojitokeza kutokana na maji yasiyo salama kwa matumizi ya binadamu. Karibu.
Hii maji ambaye tunasema maji salama, ile ilikuwa maji ambayo imetolewa na Mukulati kama dawa ya kuokoa Oldonyo na Lemongo. Ile maji imekuja kwa niaba yetu wote. Tuna uchungu maana sisi ndio tumetoa maji mbadala. Lakini leo ajabu, maji mbadala imeenda Mringiringa, leo hatuna nini? Hatuna hata ile dawa.
Wenzetu walituzidi maarifa kuanzia mwanzo mpaka na leo. Kuna tengi iliyoko hapo, taliwa najua mpaka ipasuke. Sijui ni wiki ya ngapi toni ya maji haijaingia pale. Kama sisi tunahitaji maji kama Lemanda, labda tuende tukatoboe maji kule kwa mapengo kule juu, ile main road, ndio tutapata tu maji hapo.
Jamani, tusikilizane kina mama.
Lakini tukisema tutoe maji kwenye kile tangi la Soweto, hata kama tupate maji sisi kabisa, nawaambieni.
Naomba mtupatie hiyo kamati ya awali kwamba ni kina fulani, ili tuweze kufuatilia hilo swala la maji kule Soweto. Tutakapo banana, maendeleo ndivyo itakavyokuja.
Lemanda, kijiji kilichopo ndani ya kata Oldonyo Sambu, ni miongoni mwa vijiji ambavyo wakazi wake wameathirika na sumu ya fluoride inayopatikana kwenye maji wanayotumia kwa kunywa na kupikia. Mkuu wa wilaya ya Arumeru, Alexander Mnyeti, analifahamu vipi tatizo hili?
Sio kata moja, ni kata ziko kama tatu nne hivi, lakini kwa fluoride ilikozidi sana ni hizo kata mbili, Oldonyo Sambu na Oldonyo Ewuaso. Wananchi wao wanatakiwa kushiriki kwenye bajeti hizi za serikali, sio tu serikali kutoka hewani na kwenda kutenga fungu la fedha. Serikali wananchi wanatakiwa kujadili haya masuala kwenye serikali zao za vijiji. Serikali zao za vijiji wakiseti kwamba tuna shida ya maji, wanapeleka ODC, ODC ishakubali inakwenda halmashauri, then inakwenda hazina kwa ajili kama inapitiwa kwenye bajeti kuu, inaingizwa kwa utaratibu huo. Sasa kwenye kata hii serikali, sina uhakika sana na amount ambayo imetengwa, lakini kuna kipengele cha kusaidia haya maji ya fluoride kuyatibu kwenye maeneo haya ambayo yametengwa. Kwa hiyo tutadhani kwenye bajeti hii kuna kifungu kinachotibu haya maji, kwa sababu ilikuwa kwenye mchakato wa muda mrefu. Muda mrefu wananchi wanafuatilia, lakini tunarudi kule kule, hata ungeleta mamilioni mangapi, watu wa huku ni waharibifu wa miundombinu ya maji. Ukifika kule wanaharibu kwa mikono yao wenyewe miundombinu ya maji, wanaharibu tena, wanachochewa na wanasiasa wasiokuwa waaminifu.
Fungu ambalo linasemekana linatolewa na halmashauri ya kukinga fluoride, sisi hatujawahi kupata kabisa, wala hatujawahi kusikia, ni historia tu. Na kama kuna watu wanayejua wanakabidhi waseme, na sisi tuijue, kuliko kuidanganya serikali wanatoa hela. Hatujawahi kuona fungu lolote la fluoride.
Ila nafikiri labda ni maeneo mengine, lakini kwa sasa labda inawezekana serikali ina mapenzi mema kwa ajili ya kuendelea kutenga au kuanza kutenga mafungu kwa ajili ya kutufikia sisi.
Swala la upatikanaji wa miradi ya maji safi na salama kwa wananchi, nani anapaswa kushughulikia?
Moja, serikali ina wajibu wa kuwatafutia wananchi maji, lakini pili, wananchi wao wenyewe wanapaswa pia kuwajibika kutafuta maji. Maanake maji pia, kuna vijiji vingine vina maji, lakini wao ndio wanashiriki kuharibu vyanzo vya maji. Sasa serikali haiwezi kuwa kuleta tu miradi ya maji alafu miradi hiyo inapokuja inaharibiwa na wananchi wenyewe. Na serikali sisi kazi yetu tukishakuwa tumeafikisha maji kwa wananchi, wananchi jukumu lao ni kuhakikisha maji hayo, miradi hiyo haiharibiwi.
Baada ya kujua serikali ndiyo ina wajibu wa kuleta maji safi na salama kwa wananchi, sera ya maji ya taifa ya mwaka 2002 inalenga kuboresha afya za wananchi waishio vijijini na kuchangia katika kupunguza umaskini uliokithiri kwa kutoa huduma endelevu ya maji safi, salama na ya kutosha. Halmashauri ya Arumeru ilishawahi kuwaletea wakazi hao wa Lemanda maji safi na salama. Na je, kuyazuia maji yenye sumu ya fluoride yasitumike? Mhandisi wa maji anafafanua.
Kazi kubwa ya mhandisi wa maji ni kuhakikisha kwanza wakazi wote wa eneo lake wanapata huduma ya maji safi na salama. Baada ya kugundua kwamba Oldonyo Sambu ina fluoride kwa wingi, tulichokifanya kitu cha kwanza ni kutafuta kwamba watu wapate maji ambayo hayana fluoride, na tumejenga chanzo kimoja ambacho tulipata maji kwenye chanzo kinaitwa Kodikoda, ambapo ilipatikana maji ambayo hayana fluoride, yakaletwa maeneo hayo na tukaweka vituo. Lakini la pili, tukatoa elimu kwa watu athari za fluoride, tukawafundisha vizuri na tukawaelekeza kwamba yale maji mengineyo yote yaliyo kwenye vyanzo vingine wasiyatumie kwa matumizi ya kunywa au kwa ajili ya kupikia. Kuanzia hata mtoto mdogo tumuuliza maji salama ya kunywa ni yapi, wanafahamu, watakwambia ni pale, kwa sababu tumewapa elimu vizuri. Ukiangalia watu walioathirika miaka ile ya nyuma ni wengi sana, tofauti na sasa, na hizo zimekuwa ni effort za halmashauri yenyewe.
Nikiri tu, wakati wa utekelezaji wa mradi ni kweli kwamba elimu ilitolewa kuhusu matumizi ya maji salama, lakini ukweli ni kwamba tatizo linabakia tu pale pale kwamba basi maji hayapatikani. Kwa hiyo jamii inavyokosa haya maji ambayo tunayaita salama, basi inalazimika kutumia yale yale ambayo ni ya fluoride.
Obviously havitoshelezi kwa maana ya mahitaji yao yote kwa ujumla, lakini kwa habari ya maji ya kunywa kwa sasa yanawatosha kwa shughuli za kunywa tu na kupikia, lakini kwa kwamba yanatosha na shughuli zingine hapana.
Kuna maji kidogo ambayo yaliletwa kwa ufadhili wa shirika la MS Tanzania kupitia shirika la Danida wakishirikiana na serikali. Ukweli ni kwamba maji hayo yamepatikana, lakini ni machache sana.
Mradi ile iliko Oldonyo Gas, sisi kwenye ramani hatupo kabisa. Cheki unavyoona mabomba yako empty, miaka yote hamna kitu. Hata hizi mbira tulinunua wenyewe tukatandika chini, tuliomba kwenye line ya sekondari ni tukaona maji hamna kabisa, hata sekondari yenyewe hawapati.
Kuuliza wenye viti, hakuna mtu naye zingatia sasa kufata. Hata akienda akifata hakuna maji haifiki tena. Oldonyowua ndio nasuia hiyo kila kitu huko huko.
Haya maji yalikuja kwa mpango kwamba yalikuwa yanakwenda kwenye sekondari yetu, lakini na kituo kimoja ndani ya kijiji chetu cha Lemanda. Lakini ukweli ni kwamba ukilinganisha idadi ya watu walioko kwenye kijiji chetu cha Lemanda na kituo kile kimoja, ukweli ni kwamba hayatoshelezi, na mara nyingine hayo maji basi hayapo kabisa. Kijiji chetu kina wakazi zaidi ya 4,000. Basi inalazimu watu kutumia yale yale maji ambayo ni ya fluoride. Kwa hiyo hali halisi kwa kifupi ndio hiyo.
Mimi kama mwenyekiti wa hapa sijawahi kuona mradi wa maji wa halmashauri, na kama wao wanasema yupo waje kuonyesha na sisi tujue mradi leo naendeshwa na halmashauri wa maji iko wapi.
Ni kweli hiki kilikuwa ni kijiji ndani ya kijiji kingine ambacho kwa wakati huo kilikuwa kina maji, lakini sasa baada ya kugawanywa kipande kile cha kwao kilichomegwa hakina hayo maji. Juhudi zinafanyika kwa haraka sasa hivi kuhakikisha kwamba nacho kinapata maji yale salama.
Tunatumia maji ambayo sio salama, au wengine wanainama ni kwa ajili ya hiyo maji ambayo sio salama. Nina watoto watano, ni mmoja tu ndiye ameathirika. Mguu yake haijakaa sawa kama mguu, yaani ilikuwa inataka iwe kama mkono, vidole viwili ndio inakanyaga chini. Hata na mimi mguu siwezi hata kubeba tena mzigo mzito.
Katika kutekeleza miradi ya maji ya vijiji 10 kwa kila halmashauri, mradi uliodhaminiwa na Benki ya Dunia, Halmashauri ya Arumeru haijaviweka vijiji hivi vya kata ya Oldonyo Sambu kwenye awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi.
Tunao mradi wa World Bank katika halmashauri yetu, na mradi huu ulianza kutekelezwa toka mwaka 2008 na programu hii inaendelea mpaka sasa hivi. Katika awamu ya kwanza tulichagua vijiji 10 ambavyo tunaendelea navyo vile vijiji mpaka sasa hivi hatujakamilisha. Ukiangalia halmashauri yetu ni kubwa, viko vijiji zaidi ya 70. Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza tulichukua vile vijiji ambavyo vilikuwa havina maji kabisa, pamoja na kwamba tunaona pale pana shida ya maji, lakini viko sehemu zingine hakuna maji kabisa, hata hayo yenyewe unasema ya fluoride hayapo. Unaona tulilenga kabisa kwa makusudi kabisa kuangalia yale maeneo ambayo yana shida kubwa ya maji zaidi. Lakini kwenye awamu ya pili tunatarajia kwamba Vijiji vingine kama hiyo Oldonyo Sambu nayo itahusika.
Vijiji kama hivi mazingira waliopo ni lazima miradi iwe mikubwa ili kuwafikia. Maanake ni sehemu kwanza, ni sehemu kame, lakini upatikanaji wa maji unapopatikana, unapatikana maji ambayo yana fluoride ambayo kwa matumizi ya binadamu hayafai kutumia. Kwa hivyo kama serikali tunaendelea kuangalia namna ambavyo tunajipanga kuhakikisha kwamba miradi hii inawafikia miradi kwa vijiji ambavyo havipati mradi wa World Bank, miradi hii itaendelea itawafikia kadri inavyowezekana.
Ndio hivyo naishi tu, kufanya nini? Hatuna maji ingine, tunalia wabunge tunatoa, jamani, tuna shida ya maji, hakuna mtu anatukumbuka. Sijui wabunge karibu wanne sasa, sijui nasema taleta. Sasa hamna mtu anatuletea maji. Tunaomba Mungu kama mtu anataka tusaidie, atusaidie watoto, kwa sababu naona watoto sasa kipindika namna hii, hawa wajukuu ya kesho ni mbaya sana. Kama Mungu ametukumbuka ni kitu bora sana kwa Mungu.
Ni waombe tu watu wa Oldonyo Sambu na Oldonyo Ewuaso na maeneo mengine yenye fluoride wawe wavumilivu. Serikali inatambua jambo hili na tunalifanyia kazi kwa haraka sana. Masuala kama haya yanahusu wananchi moja kwa moja, maisha ya wananchi moja kwa moja, tunayafanyia kazi kwa haraka sana ili kuhakikisha kwamba tunalimaliza swala hili ndani ya muda mwafaka.
Nauma kichwa hapa. Nauma tena.
Tukililia hata nani anasema tu ngoja ngoja. Sasa tujui nini. Kama Magufuli leo anatukumbuka, tunashukuru Mungu asaidie naye akumbuke watu wengine wa kwake iko tu. Nasikia kwenye redio tu kule Longido tu napelekwa mradi yoyote, lakini hapa inarukwa. Hakuna mtu naifahamu hapa kijiji ya Lemanda.